Novemba 1 mwaka 2023 ni siku ya tatu ya mwendelezo wa mkutano huu wa 24 wa Kamisheni ya Misitu na Wanyamapori barani Afrika. Leo imekuwa siku adhimu, muhimu na karamu kwa eneo hili la wanyamapori.
Kama unavyojua sasa hivi kuna swala la wanyamapori wakali na waharibifu, na haliko tu kwa nchi yetu ya Tanzania. Kama ulivyoona nchi nyingi wameongelea swala hili kwamba ni changamoto ambayo inatukumba kama wahifadhi, lakini tunajaribu kutafuta njia ambazo ni sahihi kwa ajili ya kukabiliana na changamoto hii katika kuhakikisha kwamba wanyamapori wanaonekana kwamba ni wa thamani kwa wananchi ambao wanaishi kwenye maeneo hayo kwa kupitia swala la utalii, lakini vile vile misitu kwa maana ya kuendelea kuhifadhi bioanuwai ambayo inawahifadhi wanyamapori hawa.
Utafiti pamoja na teknolojia vinachukua nafasi gani katika kukabiliana na changamoto hii?
Hapa kinachosababisha tuingiliane sana ni chakula. Binadamu anahitaji chakula ili aweze kuishi. Wanyamapori hususan tembo wanahitaji chakula ili waishi. Sasa binadamu wanapofanya shughuli zile za kutafuta chakula, zikasogea jirani kabisa na maeneo ambayo tembo wanakaa, tembo nao wanaona yale mazao kama ni chakula. Lakini tumeona kwamba bado kuna njia ambazo tunaweza tukazitumia na masuala haya yakapatikana ufumbuzi mzuri kabisa, binadamu na wanyamapori wakaishi katika mazingira ambayo hayaleti mgogoro.
Sisi ni wataalamu wa mazingira, tunafahamu kwamba miongoni mwa vitu ambavyo tembo hapendi ni kelele, na kule msituni kitu ambacho kinamsumbua sana tembo ni nyuki. Sasa utaweka mizinga mingapi kama fensi ili kuzuia tembo wasirudi au kuwafukuza tembo wakiwa kwenye shamba? Sasa sisi tunachofanya, zinachukuliwa zile sauti za nyuki zinarekodiwa, spika inafungwa hapa, droni inafata tembo wanakokwenda ikiwa inatoa ule mlio wa nyuki, kwa sababu tembo hawataki ule mlio wa nyuki, basi wanaondoka yale maeneo ya makazi. Lakini pia tumefanya tafiti na tunafanya kazi kwa ukaribu na taasisi za serikali kama TAWIRI, kama WWF katika maandiko yao mbalimbali. Pia tumegundua tembo hawapendi pilipili. Sasa utakuwa na pilipili kiasi gani kuweza kuwafukuza tembo wanapovamia kijiji au shamba? Lakini tuna drone ambayo haipo hapa, inaitwa Agras T40, zinatumika kwenye kilimo. Ile drone ikiwekwa maji yenye pilipili na ikatumika kuspray eneo ambalo tembo wapo, tembo hilo eneo hawasogei. Kwa hiyo tunatoa wito kwa agency zote za serikali kuona kwamba hii technology ni rahisi. Sasa hivi sheria zipo ambazo zinaruhusu hii teknoloji kufanya kazi, waweze ku reach out na waendelee kushirikiana.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.